Na wakasema Mtume akasema kada alfaqru an yakuna kufran, akasema kwenye nyingine lau kana alfaqru rajulan laqataltu. Eh? Leo ungekuwa ufakiri ni mtu kama anavyosemekana ni Sayyidina Ali, ningemua ule ufakiri, kwa sababu ufakiri ndio unakupelekea wewe kuwa na tamaa. Na mtu kuiba na kutoiba si utajiri na umaskini, ni qanaa. Kuna mtu hana ametosheka, lakini na kuna mtu anao lakini bado jamaa malan wa addada, yukusanya yukusanya yukusanya. Kwa hivyo tuwe makini unapotaka mali ujue min aina taktasib. Kuna swali mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min aina taktasibu almal? Umedhulumu watu, umekula pesa za watu, ama umekula pesa za umma, umekula haki za watu. Ukichukua kwa njia ya halali, jiulize watoa vipi zile pesa zako, wampatia mke wako halali yake riziki. Kuna wengine waenda kutoa nyumbani kwake, mke wake ana njaa, watoto wake wana njaa. Hata katika kutoa kwenye kheri kuna aula na aula na aula. Watoto wako, wafanyakazi wako, kabla kuenda kueneza kheri kwengine, al-aqrabuna aula bil ma'ruf. Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kujichunga na haramu. Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na kila njia za haramu, atusahilishie njia za halali. Sisi katika zama njia za haramu zimekuwa sahali. Mtu atakutisha na umaskini, na anayekutisha na umaskini ni shetani. Ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Kimalizia, siku hizi kuna zimeenea njia za kupata pesa za haraka. Waambiwa njoo ujiunge kwa 100,000, 200,000, 300,000, kisha lete mwingine na yule mwingine. Ukileta watu wanne utaanza kupata pesa kadhaa na wewe, yani njia za kamari ila kila waqad khalaqnakum atwara. Watu tumeumbwa kufanya development technology kila siku yazidi, na riba kila siku teknolojia yake inaongezeka. Atakuja atakwambia wewe utabaki mwandiko kazi mpaka lini? Utabaki kila mshahara mpaka lini? Utazeeka huwezi tena kufanya kazi, utakula nini? Ukishikwa na maradhi ghafla utatoa wapi pesa za hospitali? Kwa hivyo afadhali ingia kwenye hii ya kupata pesa haraka haraka. Ash-shaytanu ya'idukum, akutisha na umaskini. Si lazima shetani, shetani na awan wake binadamu, lakini ni majeshi ya shetani, wafanyakazi mashetani, wamfanyia kampeni shetani. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil-fahsha, yuamrisha kuiba haramu kula. Wallahu ya'idukum maghfiratan, mkifanya fahsha atawapatia maghfira wa fadlan minhu. Usiogope riziki, hakuna anayekufa na njaa, kila mtu atakufa kwa siku zake, hakuna atakayekufa. Riziki yako utakula, walakinakum tastajilun. Kila ulichoandikiwa kula utakula, madamu uko hai utakula. Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsana, atuhifadhi na njia za haramu, atusaidishie njia za halali. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.